Ramadhani imekwisha tuko Waislamu, lakini swali linabaki, as-sualu alladhi yatrahu nafsahu al-an, swali ambalo kila mtu ajiulize kwenye nafsi yake. Je, tumechukua sababu za Ramadhani yetu kukubaliwa au kila mmoja wetu sintoulizwa unazijua sababu za kukubaliwa Ramadhani? Yaqulu amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amiri wa waumini, amiri wa waumini Ali ibn Abi Talib anasema kunu liqabuli lamali ashadda ihtimaman minkum bilamali, mnajitahidi kujihimiza sana na vitendo vyenu kukubaliwa kuliko kujihimiza kwenu na vitendo. Allahu akbar! Hilo ni kubwa, ila amirul mu'minin, kiongozi wa waumini Ali bin Abi Talib anasemaje? Kuweni wakati wa vitendo vyenu kukubaliwa mna umuhimu na kujihimiza na kuwa makini sana kuliko wakati wa kufanya vile vitendo. Hatujaelewa, hatujaelewa, tueleweshe. Eti alam tasma'u ila qauli llahi azza wa jalla, msiki kauli ya Allah, innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, Allah humkubalia mcha Allah. Kumbe mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu wote wanaweza kufanya amali, wanaweza kupambana kwenye Ramadhani, wakasali, wakaswaumu, wakaomba dua, masha Allah, wakalia, lakini sio wote wanakubaliwa, wanakubaliwa wacha Mungu.
Mm.
Aisha radhiallahu anha ndo alimuuliza mume wake Mtume swalla sallam katika hii point, akasema mbona Allah kwenye Suratul Mu'minun anasema walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun, wale ambao wanatoa yale ambayo Allah aliwaruzuku, lakini roho zao zinaogopa, roho zao zinaogopa. Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya inawahusu wazinifu, walevi, wezi, inahusu wao, kwa sababu mtu ukiwa Muislamu mzuri, mtu ukiwa ni mtu wa madarasa, unaweza ukateleza eti ukafanya maasi. Ukiwa mtu wa madarasa ukifanya maasi, baada ya pale unajihisi aje? Unajihisi uoga eti, sio? Mfano wewe unasikia mawaidha mashaallah, lakini umeteleza, umeenda kwenye harusi pako muziki, roho imekuzidia. Baada ya ile harusi unajihisi aje kwenye nafsi yako? Au mfano mtu ni mtu wa madarasa, katereza kazini, baada ya ile zina unajihisi aje? Au umelewa, au umeiba, au umesema uongo, umeteta, umechonganisha, umekula riba, baada yake unajihisi aje? Unajihisi uko na uoga, unamuomba Allah dua, unatetemeka, unalia, Allah nisamehe, si ndio hivyo? Hii aya inasema wale ambao wanapotoa vile ambavyo Allah amewaruzuku roho zao zinaogopa. Aisha anasema hii aya inawahusu hawa. Mtume anamkatalia, anambia hapana, Aisha sio hawa. Hii aya inawahusu wale watu wanaosali, wanaswaumu, wanatoa zaka, kisha wanaogopa, je, Allah amekubali? Allah subhanallah. Kwa hiyo huu ndo wakati sasa watu wa Uislamu wa sisi kuzidi kumwogopa Allah, kwa sababu ndio wakati Ramadhani yetu inapanda kwa Allah, inatazamwa huyu mtu tumkubalie Ramadhani yake au tusimkubalie.
Mm.
Ukiwa uko zako kwenye kujivinjari, uko kwenye mahaso ya Ramadhani ishakwenda, hukubaliwi shehe. Lakini ukipigwa jicho lingine ukakutana umeendelea na kujitahadhari, ndio unakubaliwa. Waqad jassada hadha salaf fi kalamihi, masalafa maneno kunazungumza waliyaweka kwenye mwili kwa maneno. Qala baadhi salaf, baadhi ya masalaf wanasema Kanu rahimahumullah yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighuhum Allah fi Ramadhan. Subhanallah, masalaf Ramadhani ikiwa kumebaki miezi misita iingie, wanakaa wanamuomba Allah dua awafikishe wasifi. Yani wanaipokea Ramadhani kwenye miezi misita, kabla Ramadhani haijaja, miezi misita wamejiandaa kuipokea Ramadhani. Nisikilieni hao watu, si ndio bwana waliweka ule wakati? Sisi tunashtukaga ishaingia tu. Thumma yad'una sittata ashhurin ukhra an yataqabbala minhum, kisha ikitoka wanafanya miezi misita mingine wako namuomba Allah dua awakubalie Ramadhani. Subhana, miezi misita Ramadhani imeenda, wako wanafanya ibada, Allah tukubalie, wanamuomba dua Allah tukubalie, tukubalie. Miezi misita ikiisha ndio wanaanza kusahau Ramadhani. Lakini sisi laiti ile siku ya laiti tumeisahau. So Waislamu, kila Muislamu mwenye akili inabidi atizame kwenye hali yake na atazame alama za kukubaliwa Ramadhani na kukhasirika. Na katika alama kubwa za kukubaliwa Ramadhani na kukhasirika na mwenye kukubaliwa, alistimraru ala a'mali saliha wa itba'i alhasanati alhasana. Hiyo ni alama moja kubwa sana, kuendelea na uzuri baada ya Ramadhani. Hiyo ni alama ya kukubaliwa, na kutoendelea ni alama ya kutokubaliwa Ramadhani. Na sio Ramadhani tu, ibada zote za musimu, ibada za musimu zile ambazo ni tukio fulani lina siku zake zinaisha. Alama ya kukubaliwa ile ibada yako ni kuendelea. Faman kana haluhu ba'da Ramadhan ahsana mimma qablaha bi an kana muqbilan ala alkhair harisan ala at-ta'a muwadhiban ala al-hudur al-juma' wal jama'at taiban taliyan mustaqiman salihan ba'idan 'anil ma'asi fahadhihi amara ala qabuli amalihi. Mtu ambaye hali yake baada ya Ramadhani itakuwa nzuri kuliko kabla ya Ramadhani, kama ni mtu wa kheri, anachungilia kufanya kheri, akidumu sala za jamaa na za Ijumaa. Kuna wale watu sala ya jamaa usimuulize, Ijumaa hata usimuulize, nakwambia kazini hawana fursa. Lakini kwenye Ramadhani amejitahidi mashallah. Yule ambaye baada ya Ramadhani hali yake itakuwa ni nzuri kuliko kabla ya Ramadhani, baada ya Ramadhani ni mwenye kutubia, anaendelea kusoma Qur'ani, yuko na istiqama, mtu mwema, ana msimamo, anajiweka mbali na maasi. Hiyo ni dalili kwamba jamaa kakubaliwa Ramadhani yake. Ama man kanat haluhu ba'da Ramadhan kahalihi qablahu fahuwa wa in aqbala ala Allah fi hadha ash-shahr illa annahu sur'an ma yanqudu ala aqibaihi. Yule ambaye hali yake ya Ramadhani imerudi kama hali yake kabla ya Ramadhani, kweli kwenye Ramadhani amesali, amejitahidi mashallah, lakini Ramadhani ilipoisha, sur'ana ma yanqus ala aqibaihi, kafika anabadilika, wayaudu ila almaasi wahjuru taat, karudi zake kwenye maasi, kaachana na mambo ya ibada, anafanya yenye Allah alimkataza na anatupilia sala, anafata matamanio yake, halindi masikio yake na macho yake na mwili wake, hata maneno yake na vitendo vyake na mali zake zidi ya haramu, anaendelea tu. Huyo kilichomzidishia kwa Allah ni kuwa mbali. Kaab alikuwa anasema maneno yanastahili kuandikwa, yani yuktabu ala alhanajiri walau bilhanajiri, yaandikwe kwenye roho kwa maji ya roho kama inakuwa wino wa roho. Kaab anasema man sama ramadhana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara ba'da Ramadhan alla ya'siya Allaha fahuwa hariyun bidkhuli janna. Atakayesaumu Ramadhani kwenye nafsi yake, nia yake sintorudia kufanya maasi tena, huyo malipo yake ni pepo.
Mm.
Waman sama ramadhana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara ba'da Ramadhan asa rabbahu fasiyamuhu alayhi mardud, iyadan billah. Na yule ambaye atakayeingia kwenye Ramadhan nia yake ikiisha, sinarudi kwenye mambo yangu, basi ajue saumu yake imerejeshwa. Huyu ni Kaab katika masalafu wema. Allah tulinde Waislamu. Gharibun ya ahla alislam wa ajibun ya ahla aliman an yusia abnau hadha ad-din alfahma li sha'air alislam. Ni ajabu na ni mageni, mambo yasiyofaa watu kutofahamu malengo ya Ramadhani kuja. Fala ya'maluna at-ta'at illa fi mawasim muayyana wa awqatin muhaddada. Nakutana watu wanafanya kheri kwenye miusimu fulani, kwenye nyakati fulani. Fa idha intahat kana akhiru ahdihi biha, na'udhu billahi min al-ama ba'da al-huda. Ile mausim na ule wakati bora na lile tokeo likiisha, anarudi kwenye mambo yake. Allah tulinde na hiyo hali. Suila baadhi salaf an unasin yataabaduna fi Ramadhan, baadhi ya masalaf waliulizwa, kuna watu wanaabudu Ramadhan, kuna watu wanaabudu kwenye Ramadhani. Fa idha nsalakha Ramadhan taraku, faqala bi'sa alqawm la ya'rifuna lirabbihim haqqan illa fi Ramadhan. Inna almu'mina alladhi yata'abbadu as-sana kullaha, inna almu'mina alladhi yata'abbadu as-sanata kullaha. Baadhi ya masalafu waliulizwa, kuna watu wanaabudu kwenye Ramadhani wamejitahidi, lakini Ramadhani ikiisha wanarudi kule kule. Akajibu akasema ni watu wabaya hao, hawajui haki za Mola wao isipokuwa ndani ya Ramadhani. Muislamu wa ukweli anamwabudu Allah mwaka mzima.
Mm. Allah turehemu.
Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alisoma kauli ya Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anasema kwenye Qur'ani, muabudu Mola wako mpaka utakapofikiwa na yaqini, kifo. Faqala inna Allaha lam yaj'al li'amali almuslim ajalan duna almaut. Hii aya ni dalili kwamba Allah hakujalia vitendo vizuri vya muumini wakati fulani tu, ni mpaka wakati wa kufa ndio vitendo vya muumini vyasiri kuisha. Na Allah kwenye Qur'ani ametupigia mfano wa watu wenye kujitahidi ndani ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani wanarudi kwenye majanga. Alitupigia mfano wa watu wawili kwenye Suratul Baqara, kwenye Suratu An-Nahl. Kwenye Suratul Baqara akasema eti mfano wake ni mfano wa mtu yuko na bustani, liko na anab, limepamba, lina mizabibu, tende, matunda tofauti. Mtu alitumia nguvu yake na juhudi yake, akilipanda na umri wake na mali yake, ujana wake wote, akipalilia shamba lake, akilitengeneza vizuri, akiwaajiri watu. Anakuwa sasa mzee, yuko na watoto wadogo, anategemea hilo hilo shamba ndo atakula ndani. Faasabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, wakaja kimbunga cha moto kikaunguza lile shamba likaungua. Familia na watoto zake wakafa njaa, hawana cha kurithi. Ni kama hivi leo wewe unapambana kwenye maisha yako, tafuta pesa na nini, unanunua parcel, unatengeneza jumba lizuri, mashallah, watoto zangu alhamdulillah, tumepata nafasi ya kustiri miili yetu, ya kustiri, tutajistiri na nikifa hivi nimezeeka, kesho mnarithi. Eti pamoja mafuriko yanabomoa nyumba yote, hasara ilikuwaje? Akapiga mfano mwingine kwenye sura tu An-Nahl, akasema ni kama mwanamke alitumia nguvu na juhudi, imraa qamat ala ghazlin wa ta'ibat alayhi quwwatan wa ijmala, quwwatan wa jamala, quwwatan wa ijmala, thumma raja'at alayhi naqdan wa hala. Mwanamke ametumia nguvu kabisa na kupendezesha nguo iko naitengeneza, kisha baada ya kutengeneza ile nguo yake akaibomoa mwenyewe. Madha yaqulu anha, madha yuqalu anha, watu wenye akili watasemaje? Anatengeneza nguo yake akatumia nguvu na juhudi, kisha anaanza kuichana. Au tengeneza nyumba yako vizuri unaibomoa mwenyewe, watasemaje watu wenye akili? Watasema aljununu fununi, wenda wazimu ni fani tofauti. Kwa nini? Walfununu jununu kathira wa fununu jununi kathira wa anwa'u shururi ghafira, kwa sababu sempuli za ujinga ziko tofauti. Sina kama ujinga au uendawazimu, fani za uendawazimu ziko tofauti. Sina kama uendawazimu tu ni yule mtu anakuwa anavua nguo, anakula uchafu. Na huyu ni mwendawazimu. Kwenye Ramadhani unafanya kheri, baada ya Ramadhani unarudi kwenye majambo. Ikiwa ndo hali ya aliyefanya kheri, sasa mwenye kufanya hata kwenye Ramadhani, si tuseme aje sasa huyo? Watu wa Kiislamu, min alamati qabuli taa fi Ramadhan wa fi ghairihi an yajida al-abdu ba'daha inshirahan fi sadrihi lilkhairat. Katika alama ya mtu kukubaliwa Ramadhani yake na ibada zingine ni kujikuta masha Allah, baada ya Ramadhani kifua chako kimefunguka kwa kufanya kheri, yani unajisikia uendelee, walinkifaf anil muharramat, unajisikia uache haram kabisa. Fa inna al-imana yazidu bitaat, imani inakuwa inazidi kwa kutii. Fa in qubilat ta'atu al-abd zadat imanuhu, mtu akifanya ibada ikakubaliwa, imani yako inazidi, sio inapungua. Wa azuma qurbuhu min rabbih, ndio mtu anafika anajihisi yuko karibu na Mola wake sana. Ukifanya ibada inapokubaliwa unajihisi yuko karibu na Mola sana subhanahu wa ta'ala. Hiyo dalili ya mtu mwenye kukubaliwa ibada yake ni yule baada ya Ramadhani ameendelea na khair, ameendelea na khair. Kuna hadithi moja wallahi nimeipata mimi karibuni, alfadlu yaudu ila muallimina sheikhina Suleiman Haif hafidhahullah, fadhila za mwalimu mwalimu wetu. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati la ghurfatan, inna fil jannati la ghurfatan, peponi pako chumba, yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Hicho chumba ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani. Hicho chumba hicho. Wewe hapa siko, niko ndani hapa, sioni nje, labda nitizame kwenye dirisha, lakini hicho chumba cha peponi ukiwa ndani unaona nje.
Yaani unafarijika ya nje, hayakupiti, hautangoja kuletea habari. Na pia ukiwa nje ya chumba chako unakiona mpaka ndani chumbani. Subhanallah. Na katika upokezi, inna fil jannati ghurafan, peponi pako vyumba. Upokezi wa kwanza pako chumba, lakini upokezi wa pili pako vyumba, yani sio kimoja. Hivyo vyumba hivyo, ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani. Aaddaha Allah, unajua Allah imwandalia nani? Vya nani wataingia? Tusikie hiyo hadithi, ni geni kwa watu wengi, tusikie Allah imwandalia nani hivyo vyumba, tusikie vizuri, ili kama hatuko katika hao watu tuhakikishe. Sasa Mtume swalla salam anaposema vitu mara nyingi anasema na vitendo, ukivifanya unakuwa katika hao watu. Aaddaha Allahu liman alana alkalama, wa fi riwaya liman ataba alkalama. Allah aliwaandalia watu wenye matendo kadhaa. Tendo la kwanza lisikilize kwanza, kama uko miongoni mwao, mtu mwenye kulainisha kauli yake, mzuri wa matamshi, wa at'ama at'am, anapenda kulishiza chakula, wa adama siyama, sio yule mwenye kusaumu Ramadhani tu akaendelea na Ramadhani baada, akaendelea na saumu baada ya Ramadhani. Wa fi riwaya watabaa siyama, na katika upokezi mwingine, yani akimaliza hii saumu anaendelea nyingine. Wa salla billaili wannas niyam, akawa anasali usiku watu wamelala. Vitu vingapi? Mwenye kauli njema, apendei kusema maneno mabovu mazito, analishisha chakula, akimaliza Ramadhani anaendelea na saumu zingine, anasali usiku. Vitendo vinne. Utapata vyumba, hapana kimoja. Yaani wewe umekaa kwenye vyumba vyako vya peponi, unapata burudani, unaona vya nje, ukiwa nje unaona vya ndani. Hakuna kuibana, hakuna kutaka nihadisie ile nyumba yangu ya peponi iko vipi, au unaiona mwenyewe kuna nini, unaona vyote, raha zote zipo katika chumba chako hicho. Subhanallah, subhanallah. Mtume anatuhamasisha katika hii hadithi tuwe tuvitafute hivi vyumba vio vya kwetu. Kuna wenye peponi watakuwa na hivyo vyumba, wenye watakuwa navyo ni hao wenye hizi sifa, mwenye kulainisha maneno yake kwa kauli nzuri, hawajeruhi watu. Na ndio Allah akasema, waqulu linnasi husna, jitahidini mume waambia watu maneno mazuri. Sio unamwachia mtu neno anabaki na stress mwezi mzima, mwaka, unajisemea unayotaka. Chunguza ulimi wako, haya mambo namwambia huyu mtu, mimi nikiambiliwa, usimwambie mtu mwingine. Wazungumzishe watu kutokana na daraja zao. Mzazi wako hautamzungumzisha kama mtoto wako, kiongozi hautamzungumzisha kama raia, mme wako hautamzungumzisha kama jirani yako, mke wako usimzungumzishe kama mtu baki, lakini wote pia kuwa mlaini wa maneno kwao. Subhanallah, subhanallah. Kuna nasaha moja kubwa sana isemayo hivi, yani mtu mwenye ukitaka kumjua kama amelainisha maneno yake iko na sifa tatu. Sifa ya kwanza, an tukthira alkalama, an yukthira alkalama fi lkhair wa an yuqilla min alkalami fi lmubah wa an yumsika an alkalami fi lharam. Huyo ndo mwenye ana hiyo sifa ya kulainisha maneno. Ni pale utamkuta mtu ni mwingi wa kuzungumza kwenye kheri, yani Qur'an, ni mwingi wa kusoma Qur'an, anatoa mawaidha sana, anawafikishia watu sana yale aliyopata kwenye mawaidha. Yani mtu akusema sema vitu vya dini, masaili ya dini, nimesikia shehe anasema hivi, haya masala ni hivi, nishasikia kwenye madarasa. Yani katika hiyo pointi ni mwingi wa mazungumzo, anasoma sana dini. Lakini kwenye mambo ya mubaha, maneno mubaha, mathalan kwenye ligala mmekaa mnapiga story, yeye hana story nyingi, hana nyingi, ni mkimya.
Anasema kidogo, sababu kupiga story ni halali, lakini uwe mdogo wa story. Kuna wale watu wana tabia yani kila story ukileta na yeye kuna ya kwake inafanana na hivyo hivyo, alimuhimu tu aseme na yeye. Kisha ikiwa ni maneno ya haramu ndio usiseme kabisa. Kama unaona hili neno ni tusi litamuuzi mwenzako, kaa kimya. Hili neno kuteta, akisikia mwenye nalo atakasirika, kaa kimya. Hili neno nikilisema nitamchonganisha huyu na fulani, kaa kimya, ili uwe katika watu ambao watakuwa na hivi vyumba. Na Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, ambaye anamwamini Allah siku ya mwisho aseme khair au akae kimya. Ama kulishia chakula kwa Waislamu ni jambo ambalo walishize maskini chakula, mayatima, wenye haja, wageni. Usikimbie wageni, shekhe. Familia yako ihudumie. So unachukua pesa unaenda kuwapa watu baki, familia yako inabaki vibaya, na watu ambao wako kwako. Wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira. Allah wasifu watu wa peponi, wanawapa chakula na wenyewe wanakipenda wanakitaka, lakini wanawapa maskini na mayatima na wenye wamekamatwa mateka. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulishizeni chakula kwa kutafuta thawabu za Allah tabaraka wa taala. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi bidhalika wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma tadaa fi fiyi imraatik, hautatoa huduma yoyote unakusudia Allah kulipe isipokuwa utapata ujira, hata tonge unamlisha mke wako, tonge unamlisha mke wako, unachukua unamlisha mke wako, unapata ujira. Sheikh Ibn Hajar anasema kumlisha leo wazungu alisha naye, unapata ujira. Mtume akasema kufata saumu, sema kitendo cha kwanza kwa mlaini wa maneno na kulisha chakula na kufatanisha saumu. Kufatanisha saumu anakusudia nini? Kufatanisha saumu watu wa Uislamu wanamsifia Mtume alikuwa akiswaumu, wanasema hatakula mchana, kila mchana wanasema hataswaumu. Mwigie Mtume katika hilo, alikuwa na swaumu Ijumaa tatu, lendi na Alhamis. Mwigie ndio kufatanisha swaumu. Alikuwa anaswaumu kila mwezi siku tatu, hasa hasa zile siku za bewa zile, na usiku anakuwa meupe sana, 13, 14, 15. Alikuwa anaswaumu sana kwenye Shaabani. Ukifika mwezi wa Muharram uwe unaswaumu sana, saumu Arafa na zile siku 10 za Dhulhijja, saumu Ashura. Tupo Islam, swaumu, kuwa mwingi wa swaumu inakuweka kwenye daraja nyingine ya maajabu ya juu mbele ya Allah.
Mm.
Tupo Islam, sisi tuko tunashindana tupate pepo, basi jua kwamba swaumu ni katika mlango nyeti sana wa kuingiza peponi. Njia nyeti ya kuingiza peponi swaumu. Inakutosha tu Allah kuisifia kusema kullu amali ibni adama lahu illa asiyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila kitendo cha mwanadamu ni cha kwake isipokuwa swaumu, hiyo ni ya kwangu mimi ndio nitailipa. Allah ndio anasema, hadith kudusi. Kisha Mtume akasema jambo la mwisho, ili upate hizo nyumba, usali usiku. Usali usiku. Sisi tuko tunasali usiku kuna Ramadhani. Sasa baada ya Ramadhani washindwa vipi? Wa amma alqiyamu fi al-layl fama ahla dhalika al-amal. Wallahi ni kitendo kitamu kilioje kusali usiku. Hivi unajua kwamba innahu sharafuka ayuha almu'min, unajua kama kusali usiku ni utukufu kwako.
unakuwa mtukufu mbele ya Allah. Jibril ndo aliteremka kwa mtume na maneno manne. Maneno manne Jibril amletea mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno la kwanza, ya Muhammad, ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo wewe utakufa. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya utakalo utalipwa. Utalipwa. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariq, mpende mtakaye, kuna siku mtaachana. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl wa fi riwaya salatuhu billayl. Najua jua kwamba mwaminifu ili awe mtukufu, mwaminifu ili awe sharifu. Sikudanganyi tu sharifu amezaliwa mtoto sharifu. Sharifu ni mtu mwenye kusimama usiku, na katika upokezi mwenye kusali usiku. Bali kwenye Qur'ani aya nyingi zimethibitisha kwamba sifa za watu wa peponi, wacha Mungu, waumini ni sala za usiku. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Miili yao hailali kwenye kitanda usiku, wanamuogopa Allah, wanakuwa na sali, wanaomba dua, wanatoa na vile vile Allah amewaruzuku. Allah amesema aje chini? Anasema hao ndio watu peponi. Tazama sura Hamim Sajda. Akawasifia tena kwenye sura Dhariyat, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Akasema ndio watu peponi muhsinun. Kwenye sura Dhariyat tazama juu yake. Eti watu ambao usiku ni wachache wa kulala, mwishoni mwishoni mwa usiku alfajiri na kurubia, wanamuomba Allah msamaha na dua. Ndio wakati wenyewe huo. Na sisi tumesimama inshallah mwezi wa Ramadhani, wallahi ni katika aibu kisheria mtu mwenye alikuwa anasimama usiku kisha anaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumteta mtu, na Mtume ndio alikataza kuteta. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikataza kuteta, lakini nisikilizeni, alimteta mtu kwa nini? Anamwambia swahaba, la takun mithla fulani kana yaqumu al-laila thumma taraka, usikuwahi kama fulani alikuwa anasimama usiku aliacha. Mtume anamteta usiku kama fulani, akamsema na jina, usiku kama fulani alikuwa anasali usiku akaacha. Kwa hiyo tujitahidi, hivi Ramadhani imeisha, tuendelee na zile sala zetu za usiku, hata kama basi utaipunguza, hata kama utasali baada ya Isha mubashara. Ya mimi nikilala nimekwenda, mimi nitatumika kesho, kesho nitaamkia kazini, siwezi nikaamka usiku. Basi ukimaliza isha yako sali usiku, sali rakaa utaweza, kisha ujihimize na witri. Mtume ndo anasema fa'autiru ya ahli alquran, watu wa Qur'an ndio wenye kusali witri. Na ukitaka kuwa katika watu wa Qur'an, japo kwa hujahifadhi yote, sali witri. Amma alquran, hatukuzungumzia Qur'an, ma ahla min kalam, ni maneno yaliyoje matamu Qur'an. Tushrahu bihi sudur, yaani ukitaka kifua chako kiwe kipana kifunguke, tiba ya pressure, tiba ya hasira na jazba, Qur'an. Watuyassaru bihi al-umur, ukitaka mambo yako yawe mepesi katika maisha yako, soma Qur'an. Watuumaru bihi dur, ukitaka nyumba yako itengemane, kama wewe na familia yako kuna vitu havieleweki eleweki, hamuelewani, kuna matatizo, soma Qur'an. Kama maisha yamezorota, kazi hamna, yamecheza, kuwa msomaji wa Qur'an. Tafuta kama mwalimu wa Qur'an akusomeshe. Sisi tumejaribu haya tukayapata, Sheikh. Tunasema yetu tuko na uhakika nayo. Watatrudu bihi shayatin. Unajua Qur'an inakimbiza mashaitani nyumbani kwako na kwenye mwili wako na kwenye familia yako. Wayusaddu bihi sharru ahli shari. Qur'ani ukiwa msomaji wake, watu wa shari wote wanaziwiliwa, hawezi kukufikia. Kama utapata matatizo, ni mtihani tu Allah anataka kuona subira yako. Kwa hiyo kwenye mwezi wa Ramadhani tumesoma Qur'an, kuna watu wameimaliza yote mara moja, mara pili, kuna watu wameisoma mara nyingi japokuwa kuimaliza. Kwa hiyo tusihami baada ya Ramadhani. Qala ar-rasul, qala Allah ala lisani rasulihi yawm al-qiyama, Allah anasema kwa ulimi wa mtume wake siku ya Kiyama, wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume atalaumu siku ya Kiyama, ataambia Allah, watu walifanya Qur'ani wameihama.
Inna man ja'ala hayatahu kahali Ramadhan kana mautuhu wa qabruhu wa ba'thuhu ka yawmil Eid. Hili neno ni kubwa sana, amelisema Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah. Nisikilize hili neno, eti mtu mwenye atajalia maisha yake ya baada ya Ramadhani kama vile vile maisha yake ya Ramadhani. Yaani si ulikuwa unamaliza Qur'an ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, kama ulikuwa unamaliza kila mwezi unamaliza, ukaendelea na swaumu zilizopendekezwa baada ya Ramadhani, ukaendelea ule uchamungu baada ya Ramadhani, ukajilinda na maasi baada ya Ramadhani, basi siku ya kufa kwako, yani maana yake kana kwamba umejinyima Idi. Tuambia kwamba mtu akimaliza Ramadhani anafurahi kwenye Idi. Sasa wewe ukaendelea vile vile kwenye Idi unajilinda, maana yake ukajinyima Idi, basi ujue Idi yako unajua ni siku gani? Siku ya kufa na siku ya kufufuliwa, na kwenye kaburi lako ndio itakuwa ni siku ya Idi. Yaani maisha yote ya duniani unaishi kama Ramadhani, basi ngoja la Idi yako ni kaburini kwako siku ndio utaona laidi, utavishwa nguo nzuri, utaona vizuri, utapewa nyumba nzuri, chakula kizuri, na siku ya kufufuliwa peponi utapata kila kitu kizuri ambacho unachokitaka. Sio unataka siku ya laidi usikie muziki, acha usisikie muziki siku ya laidi, utaupata sehemu nyingine muziki mzuri zaidi ya muziki yetu. Unataka kuzini, usizini siku ya laidi, utapata wanawake wa maajabu. Unataka pombe siku ya laidi, acha acha acha, iache kabisa. Baada ya siku ya laidi na baada yake, acha vyote hivyo vyote, zina, pombe, miziki, acha. Siku ya Kiyama, siku ya kufa kwako, utapata vizuri. Haya mambo tunayazungumza, lakini kana kwamba story, hadithi, hatuoni maskini. Ndio maana